Katika njia zangu na katika kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Tumuombe Bwana, tumwambie kwamba chochote kile ambacho kimekutangulia wiki hii ili kisababishe ulie, ili kisababishe uteseke, ili kisababishe uhangaike, acha Bwana ayeyushe kila wingu lote la uovu katika njia zako na katika kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, release prayer, achilia maombi katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus, wiki hii ee Bwana, utuondolee kila wingu lolote la uovu katika njia zetu, katika kazi ya mikono yetu, katika shughuli zetu, katika jina la Yesu Kristo. Wingu lolote la uovu ambalo linasababisha tulio, ambalo linasababisha mateso, linaloleta ugumu, linaloleta mahangaiko, liyeyuke kwa damu ya Yesu, liyeyuke kwa damu ya Yesu, liyeyuke kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Lord, umeahidi kututangulia, tutangulie wiki hii Bwana, tutangulie wiki hii Bwana. Ondoa kila wingu la uzito, ondoa kila wingu la machozi, ondoa kila wingu la mateso, ondoa kila wingu la manyanyaso, ondoa kila wingu la kukandamizwa, ondoa kila wingu la kutengwa katika jina la Yesu Kristo. Acha liyeyuke wiki hii, acha liyeyuke wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashaka tayanamando, inua sauti yako tuombee, inua sauti yako tuombee katika jina la Yesu Kristo. Katika shughuli, katika kazi ya mikono yako, amekuahidi baraka. Wingu lolote la uovu linalofanya urudi nyumbani na hasara, acha liyeyuke wiki hii, acha liyeyuke wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Ametuahidi amani. Kataa kila wingu la uovu linalokusababishia huzuni, linalokusababishia uchungu katika maisha yako wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Ametuahidi kupiga hatua. Ndio maana anasema ya kwamba anatuleta katika utukufu hadi utukufu zaidi. Kila wingu lolote la kipepo linalokusababishia ubaki kiwango kimoja, ukizungukia mahali pamoja, tunaliyeyusha wiki hii. Liyeyuke kwa damu ya Yesu, liyeyuke kwa damu ya Yesu, liyeyuke kwa damu ya Yesu. Amekuahidi kuibariki kazi ya mikono yako. Wingu lolote la kipepo linaloleta hasara kwa chochote unachokigusa, acha wiki hii liyeyuke kwa damu ya Yesu, liyeyuke kwa damu ya Yesu. Kazi za mikono yako zibarikiwe, shughuli zako zibarikiwe. Acha Bwana kutangulie, aongoze hatua zako, aongoze maamuzi yako, aongoze huduma yako katika jina la Yesu. Father, we thank you, Lord. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ni mwaminifu tena Mungu mwenye nguvu katika maisha yetu. In Jesus' mighty name we pray and believe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tufanye hili ombi, nasikia tufanye hili ombi. Unajua, Francis, God bless you. Man of God, Mungu akubariki sana. Unajua watakatifu, hii ndio kitu ambayo tumekosa makanisani. Kwa sababu saa hii kuna kitu ambayo naweza sema imesetiwa kwa makanisa. Kitu inaitwa program. Programu sio mbaya, lakini hizi programu ziko zinainterfere na programu ya Roho Mtakatifu. Unapata ya kwamba that is why mitume wanauliza, wanasema tutaitikia tufanye ya watu ama tutafanya yale Mungu anataka tuyafanye. Biblia inasema ya kwamba wakakubaliana, wakasema ya kwamba ya wanadamu hatutayafanya, lakini tutafanya yale ambayo Bwana anataka tuyafanye katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana akusaidie, moyo wako uinuke kwa Bwana, uyafanye yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Kuna maombi Roho Mtakatifu anataka tuyaombe. Kama tutahubiri ni sawa, lakini tusipohubiri, bora tumefanya tunachokitaka tuweze kukifanya na tukabarikiwa katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nani aseme amen? Nataka tumwambie Bwana katika mchana wa leo ya kwamba Bwana, ninaitumia damu ya Yesu Kristo kuharibu kila kazi yote ya ushirikina ambayo imeinuliwa kunipinga na kupinga chochote ninachokifanya katika jina la Yesu. Ninaitumia damu ya Yesu Kristo kupinga kila silaha za ushirikina ambayo inanipinga na kupinga chochote ninachokifanya katika jina La Yesu Kristo. Inua sauti yako tuweze kuomba katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus, tunaitumia silaha ya damu ya Yesu, tunaitumia silaha ya damu ya Yesu. Tunapinga kila mshale wa kishirikina, ninapinga kila mshale wa kishirikina unaopinga chochote tunachokifanya, unaopinga chochote tunachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Ninainua damu ya Yesu Kristo, ninainua damu ya Yesu Kristo. Ninapinga kila mshale wa kishirikina, ninapinga kila mshale wa kiganga, ninapinga kila mshale wa kichawi unayepinga kazi ninayoifanya, unayepinga ndoa ninayoijenga, unayepinga nyumba ambayo nimeanza kuijenga, unayepinga huduma isipanuke, ninakipinga katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda riamando, inua sauti yako, omba katika jina la Yesu. Kila mshale wa kishirikina unayepinga faida katika kazi ya mikono yako, unayepinga ndoa isijengwe na kusimama, inayopinga afya uishi katika hospitali na kubadilisha madaktari, huo mshale tunauzima, huo mshale tunauzima kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mshale wa kishirikina ambao wameapa wakasema utasoma lakini kazi hautapata, huo mshale tunauzima kwa damu ya Yesu Kristo. Karabashanda ya mango itatonda mando gado kuwa violent katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo lazima uyakatae, kuna mambo lazima uyakatae, hata kama waliroga tangu kwa mababu, tunatangaza kwako uchawi na ushirikina hautapata nafasi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mishale tunaizima, mishale ya kishirikina, mishale ya kiganga, wale ambao wamekuendea kwa waganga wakapeleka mapicha yako na mapicha ya watoto wako, tunatangaza moto katika madhabahu yao, tunatangaza moto katika madhabahu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lord, we thank you my Father. Basi la manda la bosando ya mande. In Jesus naomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema ya kwamba Wakristo tunaishi kwa imani. We live by faith, not by sight. Unajua watu wengi wakati tunaomba, wenda Mungu hajakusaidia akuinue kiwango kidogo tu katika ulimwengu wa roho,
uone yale yanayotendeka. Biblia inasema ya kwamba wamjuae Mungu wao watafanya mambo makubwa na watafanya milipuko katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, hautafanya vitu vidogo vidogo, kwa sababu Mungu aliye ndani yako si mdogo. Una Mungu mkubwa na utafanya makubwa katika jina la Yesu. Kwa kiwango chako utafanya makubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka tuombe, tumwambie Mungu ya kwamba njama yoyote ya uovu kinyume na maisha yangu ninaikanusha wiki hii katika jina la Yesu. Unajua wengine mnakaliwa vikao, wanatengeneza ma stories ambao unapata ya kwamba hata story yenyewe haujui ilitengenezwa na kina nani, haujui inaanzia wapi na inamalizia wapi. Lakini cha maajabu, unapopita unaanza kuona unakuwekewa vidole, eti ndio huyo yule mwenye anachukua wanaume wa wengine, ndio huyo yule mwenye analala na wanafunzi. Hadi unajiuliza ulilala na mwanafunzi gani? No, kuna njama waovu wanatengeneza dhidi yako. Nataka tuombe, tumwambie Bwana ya kwamba tunatengua kila njama ya uovu ambayo imepangwa dhidi yangu katika jina la Yesu. Haitafanikiwa, haitafaulu, iwe kwa huduma, iwe kiafya, iwe kiuchumi, iwe kikazi, iwe kindoa, iwe kwa masomo ya watoto wako. Kila njama zote za uovu tunazipangua wiki hii katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Lord, in the mighty name of Jesus. Karabashanda ya mando. Wapendwa, kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Pangua kila njama ya kishirikina, pangua kila njama ya kiganga. Wanaweza kuogesha wachawi, wanaweza kuogesha uganga, lakini niko hapa kukutangazia uchawi na uganga hautakufaulu kwa jina la Yesu. Tunaharibu njama zao, tunaharibu mipango yao, tunaharibu mikakati.
Yao katika jina la Yesu Kristo tunaharibu mikakati yao. Ekarabashanda ramando haya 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 haya, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Chochote wamekipanga, iwe kwa siri, iwe kwa wazi, kiharibike leo, kiharibike leo kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike leo kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kimewekewa signature na ulimwengu wa giza concerning your life, concerning your marriage, concerning your joy, concerning your afya, kwa damu ya Yesu Kristo tunakiharibu leo, tunakiharibu leo. Hakitafanikiwa, hakitafaulu, hakitapenya kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, tunaharibu kila mipango na njama za kishirikina kwa damu ya Yesu Kristo. Mwinulie Bwana sauti yako, mwambie Bwana asante kwa kuyasikia maombi yangu mchana wa leo. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liabudiwe Mfalme. Wewe naye jibu kwa moto, wewe naye jibu maombi yetu. Tunakuabudu Bwana, wewe ndiwe mfalme wa wafalme, uabudiwe Bwana wa mabwana. In Jesus' mighty name we pray and believe. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri. Karibu kiti, Mungu akubariki sana. Amen. Salimia jirani yako kushoto kulia, mwambie ya kwamba hii ndiyo kazi tuliitiwa. Mwambie mwingine kushoto kulia sana, hii ndiyo kazi ambayo tuliitiwa. May the Lord bless you. Munisaidie kwa mikono yenu tu appreciate wa mama wametuongoza vizuri katika ibada ya last Sunday. Mungu awabariki sana. Sisi wengine tulikuwa kwa mtandao, sababu mahali tulikuwa hainge kutubalia tuwe katika ibada, lakini pia Webuye Town walinituma niwasalimie, sababu Jumapili tulikuwa na wao huko Webuye Town. Mmepokea salamu zao. Mungu awabariki sana. Mniruhusu kabla sijahubiri, sababu naona ni kama muda inatusukuma kiasi. Mniruhusu niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu kwa heshima yake, Pastor Isaac aweze kutusalimia. Mpigie makofi mazuri anaposimama aweze kutusalimia. Karibu man of God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko na uhai, salimia watu wawili watatu kwa niaba yangu, kwa maana siku karibu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Isaac Barasa kutoka huduma ya Christ Alive Vision Center. Nimebarikiwa leo kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu aliweka juzi kwa mtandao na ikanikuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna nguvu katika kushukuru Bwana.
Yes.
Kuna nguvu katika shukurani za moyo wako.
Amen.
Amen. Na mimi nimesikia vizuri sana mtumishi wa Mungu. Mimi nimebarikiwa.
Amen.
Hata sina la kusema.
Yes.
Wamama, Mungu awabariki sana. Na yule aliyeongoza ile mkutano niliiona.
Yes.
Amen.
Amen.
Tunakuwako huko lakini tunaona yale yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimebarikiwa, mke wangu anajua niko hapa, hata watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So jisikie nyumbani, jisikie kiyesu, na Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Piga makofi mtumishi wa Mungu. Tunashukuru sana kuwa pamoja nasi. Kila wakati huwa ninawaambia na mniruhusu niirudie. Si kawaida Francis kuona mchungaji ameacha kanisa na anakuja akae tu ahubiriwe. Si rahisi. Unajua kwako wewe mshirika ni kitu rahisi sababu hauna majukumu mengi. Lakini mtumishi kama huyu amekuja tu akae na ahubiriwe. Wapendwa, si rahisi. Munisaidie tena kwa makofi mazuri huyu mtumishi. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana kwa kukubaliana pia tuwe katika ibada hii. Najua ya kwamba sasa hivi tuko katika msimu wa kulima na msimu wa upanzi. Mimi nilikuwa naona hapo kwangu wamelima saa 6 ya usiku. Francis, saa 6 ya usiku trakta mbili zilikuwa kwa shamba. Baada ya kumaliza kitu karibu 5 ama 4:30, ng'ombe nazo zilikuwa zimeingia zinapita. Unaona hii kitu? Sasa Wewe na mimi tumebahatika kuwa katika ibada hii, it is by the grace of God. Jipigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Umeshinda mambo mengi na umeshinda mambo makubwa, sababu kwa wengine kina Korea Warrior, kina Lydia, kina Mama Victoria, kina wengine, hii ndiyo siku ya kuosha manguo, hii ndiyo siku ya kufanya general cleaning. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umeacha general sijui na overseer na gani, leo mkawa katika ibada hii, may the Lord bless you in Jesus name. Nasema Mungu awabariki katika jina la Yesu, na hiyo neema izidi katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Mimi sio yule mhubiri wa kusema eti hata tukiwa wawili. Mimi nataka muje mkiwa wengi, hata Webuye nzima ikusanyikie hapa. Neno la Bwana linasema ya kwamba wingi wa watu ni utukufu wa mfalme. Tunawadai mkuje wengi kwa jina la Yesu. Wamama muwe wengi kwa jina la Yesu. Wazee muongezeke kwa jina la Yesu. Vijana muongezeke kwa jina la Yesu. Hata watoto wa Sunday school waongezeke katika jina la Yesu. Nataka tuone mkiniambia kwamba pasta, hii nyumba ni ndogo, sasa tufanye nini? Niwaambie kama mtumishi wa Mungu, twende kondeni tukate miti. Sema haleluya. Sema amen. Unajua, wakati naongea hivi wengi mnashangaa. Neno la Mungu nimelisoma likaniambia Mama Austin ya kwamba katika persecution ya Waisraeli ama wakati Waisraeli wanateswa, katikati ya mateso yao waliendelea kuongezeka, katika changamoto zao waliendelea kuongezeka. Acha nikwambie, hata kama wanakutesa utaongezeka kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana itakukalia kwa jina la Yesu. Neema na kibali cha Bwana kitakuwa juu yako kwa jina la Yesu, kwa sababu mateso haiwezi kuwa kizuizi ya kuzuia mpango wa Bwana. Anaweza ruka kizuizi ya mateso akafanya aliyolikusudia katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, kizuizi chochote hakitazuia mafanikio yako kwa jina la Yesu, hakitazuia maendeleo yako katika jina la Yesu. Kama kuna kizuizi chochote kinachokuzuia kuzaa, kinachokuzuia kufanya kazi, kinachokuzuia kupanuka, tunatangaza leo kiondoke kwa jina la Yesu, kiondoke kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Bwana yatendeke kwako katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako miwili, sema mimi wewe na ninaliamini neno lako. Kizuizi chochote ambacho kimenizuia kwa muda mrefu na kwa muda mchache, kwa neno lako Bwana, kila kizuizi kiondoke kwa jina la Yesu, kiondoke kwa jina la Yesu, kiondoke kwa jina la Yesu. Omba, inua sauti yako, omba kila kizuizi katika maisha yako kikuachie leo katika jina la Yesu. Hata wale ambao wako katika mtandao, inua sauti zenu, omba na sisi. Kizuizi chochote katika maisha yako, kizuizi chochote katika biashara, kizuizi chochote katika afya, kikuachie leo katika jina la Yesu, kikuachie leo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Alamaseketai. So nataka tuendeleze na somo ambalo tulikuwa nalo. Niombeje pasta ninapoanza mwezi mpya? Niombeje pasta ninapoanza mwezi mpya ama mwaka mpya? Tulikuwa kwa kipengele kinachosema ya kwamba omba Mungu akujaze na roho ya uombezi. Omba Mungu akujaze na roho ya uombezi. Hapo ndipo tulikuwa. Omba Mungu akujaze na roho ya uombezi. Kwa nini tuombe Bwana atujaze na roho ya uombezi? Ni kwa sababu kuna mambo Mungu ameyaweka yaweze kushughulikiwa na maombi. Inamaanisha nini? Pasipo maombi hayo mambo hayatashughulikiwa. Pasipo maombi hayo mambo hayatatendeka katika maisha yako. That is why nakwambia ukiwa prayerless utakuwa powerless, na ukiwa powerless mapenzi ya Mungu hayawezi yakatimizwa katika maisha yako. Kuna Wakristo wengi ambao mmejaa neno moja, niombee pasta, nitumie maombi pasta, nikatie maombi pasta. Mimi sio mchungaji wa sampuli hiyo, nitakufunza kuomba mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe kushirikiana na Mungu haina chochote kinachonisumbua. Bwana Asifiwe. Wengi wamewanyima ukweli huu kwa sababu gani? Wanataka kubenefit katika mahitaji yenu. Narudia tena, wanafaidika kupitia mahitaji yenu. Wakati unasikia ya kwamba siku ya Tuesday ni siku ya kuona mchungaji, na baadaye wanakwambia appointment ni 500. Si ndio wanakwambia? Appointment ni ngapi? 500. Na baadaye Mama Austin amesema 2000, wengine ni 5,000, wengine ni 10,000. Na baadaye ukishaenda kumwona mchungaji unamwambia nini? Ya kwamba pasta, ndoa yangu inapitia changamoto, kwa hiyo naomba usimame na mimi. Na baadaye kwa dakika 5 anakwambia piga magoti, anakuwekelea mkono, na baadaye anakwambia amani ya Bwana iwe na wewe. 5,000 ameweka wapi? Swali ni, Mungu si Mungu wa kufurahia aongee na mwanaye kupitia mtu mwingine. Mungu anafurahia wakati anakuita. That is why anasema njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Hajakuita msemezane na mchungaji. Kuna mambo ya kusemezana na mchungaji na kuna mambo ya kusemezana na Mungu mwenyewe. Anasema njooni tusemezane ili niwape haki zenu. Sasa mimi sitaki kufanya mtumwa wa mchungaji. No, kazi yangu ni very simple, Mama Austin. Nimeitwa hapa na Mungu ili nilete moyo wako niuambatanishe na moyo wa Mungu, na baadaye niwaambie endelea na hiyo fellowship na niende kutafuta wengine. Hiyo ndiyo kazi yangu. So kazi yangu sio kusimama eti unatakanga nini? Ndoa. Nakwambia eti ngoja siku 7. Naenda naongea na Mungu na baadaye nakwambia Mungu amesema ukuje Monday. Hiyo sio kazi tulipewa. Ukiona wachungaji wanafanya hiyo kazi, na wale ambao mnanisikiza, sikia niwaambie, hatujapewa hizo kazi. Tulipewa kazi ya kuunganisha mwanadamu na Mungu. Wakishaungana, tuna kazi ya pili ya kufunza mwanadamu namna na jinsi ya kumaintain relationship yake na Mungu. Unanielewa? That is why we are here. Kwa wale ambao tumeokoka, tunawafunza jinsi ya kulinda mahusiano yako na Mungu ambaye mlihusiana. Sasa elewa jambo hili, kuna mambo Mungu ameyaweka yaweze kufanyika kupitia maombi. Sasa pasipo maombi hayawezi fanyika. That is why nakwambia kama kwa kikapu ya kusema eti niombee pastor. No. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naona watu mnaniangalia mnasema, "He, pastor leo ameturuka." Sijawaruka. No, nataka mukue. Nataka mukue. Nilikwambia last Sunday ya kwamba maombi yanakuunganisha na upako. Alafu upako iko na dimension mbili. Upako inakusaidia kushughulikia changamoto zako, lakini dimension namba 2 ya upako inakusaidia kushughulikia changamoto za wengine ama za wale wanayokuzunguka. Sasa wakati tunaomba, ndipo mahali tunatengeneza kitu inaitwa upako. Upako wachungaji na watumishi haiko kwa kuwekelewa mikono, hapana. Upako haiko kwa kutoa mbegu, hapana. Upako inakuja kulingana na mahusiano yako na Mungu. Upako unakuja kulingana na maisha yako matakatifu. Upako unakuja kulingana na jinsi umejidedicate katika neno la Bwana na katika maombi. Utatembea na upako hata ukiwa mshirika. Si lazima wachungaji watembee na upako tu, hapana. Na si lazima uhubiri hapa ili utembee na upako, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wamewahi soma kipawa ama huduma ya Stefano? Nani alisoma huduma ya Stefano? Alikuwa apostol, alikuwa nabii, alikuwa mchungaji, alikuwa nani? Shemasi. Shemasi tungesema ni Asha, kina Aradi. Lakini Biblia inasema kwa hiyo ushemasi alikuwa na uwezo katika ulimwengu wa kiroho ya kumuona Kristo mawinguni, na akawa na uwezo wa kuwaambia, kwa sababu ya hiyo nimewasamehe wote walionikosea. Imagine wewe hata maono ya Roho Mtakatifu haunanga, na wewe ni kiongozi ya wazee, ya wamama, ya vijana, wewe ndio mpasta msaidizi, lakini hata maono ujue tu kanisa linaenda wapi hauna, lakini unatembea na document ya vitabu, na baadaye ukifika kwa mlango wa kanisa unakohoa. Ndio maashazi wa kusikia ya kwamba kiongozi ameingia, na baadaye unaona oma baba Oriena.
Ndani ya vyeo. Hatupambani leo na mavyeo, tunapambana na cheo moja tu, ya kwamba moyo wa Mungu unanikubali. Naweza jua chenye Mungu anafanya, naweza jua chenye Mungu anapanga, naweza jua chenye Mungu anataka kufanya ndani ya mji wa Webuye. Hiyo ndio cheo ambayo tunatafuta, hiyo ndio cheo ambayo tunatafuta. Nilimwambia wale ambao tulikuwa nao katikati ya wiki, hata saa hii wateue Mama Morgan, sema amen. Bishop akuje aseme ya kwamba Omwami Yesu afume, tujibu si wote. Na baadaye aseme from today, wapendwa, Pastor Mbarikiwa si mchungaji wa kanisa hili, mchungaji wa kanisa hili ni Mama Morgan. Mupigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimi haigusi anything kwa maisha yangu, kwa sababu ninajua hata nikiwa nimepiga magoti pale kuna kitu Mungu anaweza funua, lakini pia hata nikiwa ninalima naweza ombea wagonjwa wakapona. So siombei wagonjwa wapone sababu niko hapa. Hii ni nyumba kama nyumba nyingine, hata leo tunaweza kubadilisha kuwa baa, bado itatumika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usione ni kama no, tengeneza mahusiano yako na Mungu through prayers. Unaelewa hiyo? Salimia jirani yako, mwambie ni lini uliongea na Mungu wewe? Mwangalie mwingine, mwambie ni lini ulizungumza na Mungu? Lakini kuzungumza na wale wamama waniombeyeko, hizo vikao ni nyingi sana, na kuenda na unga pande ile, Kuenda na chumvi pande ile. Saa hii wengine mumevaa mpaka kuliko muvae saa, mnavaa mauzi. Eti walikwambia ni uzi ya kukemea watu wabaya. Hebu nikuulize, mtu mbaya anakemewa na uzi? Sasa tuseme wale wenye wanauza mauzi kwa maduka zao, wabaya hawawaoni. Salimia jirani yako, mwambie mara hii sitadanganywa. Mwambie mara hii sitadanganywa. Hakuna kitambaa ya upako, hakuna kifagio ya upako. Upako ni mmoja tu, ni upako wa Roho Mtakatifu. Nasema upako ni mmoja tu, ni upako. Aibia vitambaa za upako hazipo, mafuta ya upako haipo, vifagio za upako hazipo, mauzi ya upako hakuna. Very soon watawaletea mawigi za upako. Wewe ngoja mtaona wigi za upako zitatembea, makucha za upako watawaletea. Saa hii mpaka bandika za upako ziko. Ishinde kwa jina la Yesu. Wewe Yesu Roho Mtakatifu. Mlango ulifunguka na mlango huu haukokuwa wangu, ulikuwa mchungaji anaitwa Innocent. Sasa Innocent akaenda naye, ilikuwa wakuje wawili, huyo mwingine akagoma. Sasa mimi nikaangalia wakati Innocent amenisignal kuenda na mlango kafanya nini? Ukafunguka. That is why tuko hapa na wewe. Na nyinyi kuna milango ikiwafungukia, hamuwezi kuwa Makuma, hamuwezi kuwa Webuye, hamuwezi kuwa hapa. Lazima kuna mahali pengine Bwana atawapeleka. Na usishangae, sio kila baraka Mungu ameiweka katika mji wa Webuye. Baraka zingine inabidi uziendee, baraka zingine inabidi zifuate mahali zipo, lakini lazima milango ikufungukie katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema Esther hakuwahi sikika akiwa kwao, alikuja kusikika baada ya kuleta utumwani, ndiye akateuliwa kuwa malkia. Lakini pia Yusufu ilibidi auzwe atoke kwao. Kwa sababu gani? Angekuwa kiongozi kwao, ilibidi awe kiongozi katika nchi ya Misri. Na wengine lazima milango wafungukie kwa jina la Yesu. Natangaza milango ya biashara kufungukie, milango ya promotion kufungukie, milango ya mambo makubwa ikufungukie kwa jina la Yesu. Hautafanya mambo madogo, milango ikufungukie. Sema amen. Lakini jambo lingine, maombi huachilia baraka. Maombi inaachilia baraka. Kuna baraka zinazaliwa through prayers. Unanisikia? Kuna baraka zinazaliwa through prayers. Maombi hufungua baraka. Wengine baraka zenu zipo, lakini kuna dewe ambazo zimekwamiliwa. That is why Biblia inasema ya kwamba baada ya Danieli kuomba, unanisikia? Baada ya Danieli kuomba, Biblia inasema na Mungu akatuma malaika.
Ufalme wa Pasha wakaziwia. Unaona hii kitu? Ufalme wa Pasha wakafanyaje? Wakaziwia. Kuna wengine wanaume wa kuwaoa tayari waliachiliwa, lakini ufalme wa giza uliziwia. Leo hatuwezi sema ufalme wa Pasha, lakini tuna na ufalme wa waganga, ufalme ya wachawi, ufalme ya washirikina, ufalme ya wafugaji wa majini, ufalme ya devil worshippers, wa Freemason, wa Illuminati na wengineo. Wanaweza ziwia mume wako, wanaweza ziwia promotion yako, wanaweza ziwia duka lako lisipanuke, wanaweza ziwia maendeleo na mafanikio ya watoto wako. Lakini Biblia inaniambia kitu kizuri. Baada ya Daniel kumaliza 21, hakwenda kufungua maombi. Alisema sitamaliza maombi hadi nione kile nilichokiombea kikitimia maishani mwangu. Akaongeza siku. Biblia inasema kwa siku ya 23 ndiyo malaika alitumwa. Kwa sababu gani? Alikuwa consistency katika maombi na malaika akatumwa kwa ajili yake. Ninaomba Bwana katika maombi haya, baraka zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Baraka za nyumba yako ziachiliwe, baraka ya huduma yako iachiliwe, baraka ya kazi ya mikono yako iachiliwe katika jina la Yesu. Kuna mambo na yastahili uyapewe, lakini hadi leo unakimbizana nayo tu, si kwamba hayako maidia, yaliachiliwa yakakosa maombi ya kuyafungua. Lazima. Sasa wengine mnatembea unasema eti huyu mzee wangu pombe ilimkatalia. Pombe haikumkatalia, muda wake wa kuwekwa huru ulifika. Biblia inasema kwamba muda ndio huu na muda ndio sasa. Sasa inahitaji uweke maombi. Asema amen. Nimesikia kitu kingine nataka nikwambie. Neno la Mungu linasema wakati Danieli anaomba siku ya kwanza, alituma malaika anaitwa nani? Gabriel, amuletee majibu. Lakini Gabriel akaziwiliwa na ufalme wa giza. Wakati anaongeza after 21 days akaomba, Biblia inasema akatuma malaika Mikaeli. Na malaika Mikaeli ni malaika wa vita, si malaika wa kuleta jibu. Yeye anapambana na kile ambacho kimezuia majibu yako, anapambana na kile ambacho kimezuia baraka yako, anapambana na kile ambacho kimezuia kuendelea kwako, anapambana na kile ambacho kimezuia afya yako. Wengine wameambia mna presha, zingine sio presha, ni maroho tu ya mababu yamejitengeneza ndani ya moyo wako kuwa presha, na kumbe sio presha. Wakati utaachilia maombi mazuri, hiyo presha itayeyuka. Hata daktari mwenye anakupa madawa ya presha anashangaa, anakuuliza ulitumia dawa gani? Unamwambia kwa sababu gani? Anakwambia presha sioni. Unamwambia ya kwamba Bwana amenishughulikia katika jina la Yesu. Utaniambiaje Pastor Isaac ya kwamba kijana kama huyu anakwambia eti ana ugonjwa ya mgongo? Swali ni umezaa wangapi? Hakuna hata mbegu yake moja imezalisha kijana wala msichana. Sasa hii mgongo inaletwa na nini? Namba 2, umefanya ajali gani ukaangukia mgongo? Anakwambia hakuna pasa. Swali ni huyu mgongo unatoka wapi? Sasa vitu vingine ni mademons yanawasumbua, ni mapepo inawachangamkia, na baadaye yamekosa maombi. Wewe ukiingia kanisani una dozi tu, na baada ya usingizi unasema eti hey, asante Bwana, na unakimbia nyumbani. Swali ni kilichokuleta umekifanya. So maombi kazi yake ya pili ni hii ya kwamba inakufungulia malango ya baraka, inakufungulia malango ya baraka, ama inafungua baraka zako. Sasa wengi mnaishi nje ya baraka, unapata ya kwamba unatembea tu, lakini yale maisha Mungu anataka uyaishi haujawahi yaishi. Mara hii utayaishi katika jina la Yesu. Nasema mara hii utayaishi katika jina la Yesu. Lakini namba 3, maombi inafungua majira yako. Maombi inafungua majira yako. Maombi inafungua majira yako. Maombi inafungua majira yako. Sasa niangalie nikwambie kwa utulivu, sababu nimebaki na dakika 10. Nataka niongee kwa utulivu sana. Nimesema maombi inafungua nini? Majira yako. Sasa Mama, mnaelewa hizi vitu vizuri. Mama akiwa katika majira ya kuconceive na baadaye hayo majira yapite, inamaanisha nini? Ili aconceive tena lazima angoje majira mengine. Sasa haya ni majira ya kawaida ambayo yanaonekana kila mwezi. Sawa sawa. Majira ya kiroho nayo inawezekana kuwa yanaweza onekana 2025, yakipita yanakupata tena 2025. Bwana Yesu asifiwe. Yanakupata 2030. Inamaanisha ni miaka ngapi hapa? 5. Inamaanisha hii miaka 5 unaishi kwa aibu. Hii miaka 5 unaishi kwa fedheha. Hii miaka 5 unaishi kwa kufunga mafundo mafundo. Ndiyo maisha ya songi. Kwa sababu gani? Majira yako hayakukufungukia. Sijui kama mnanielewa. Sasa kwa mfano pasta, haya majira ya Esther kama yangemfungia, hebu nikuulize, unaona yangewaacha wapi? Kuna vitu haukuelewa. Mordekai anamwambia Esther, kilichokufanya malkia sio kuolewa na kuvaa nguo ya kimalikia na kuvaa crown ya malkia. Ulifanyika malkia ili wakati kama huu uwaokoe Wayahudi. Inamaanisha nini? Majira yake yalifunguka by mission ya kuokoa Wayahudi. Kama majira haya yangefungwa, Wayahudi wote wangeangamia. Lakini leo hatungekuwa na jina ya Mordekai, hatungekuwa na jina ya Esther. Kwa sababu gani? Majira hayakuwafungukia. Sasa wengine wakati tunasema maombi yanakufungulia majira, kwa sababu ndani ya majira kuna mambo Mungu anataka kufanya na wewe, lakini pia kuna baraka Mungu anataka kuachilia katika maisha yako. Namba 3, kuna maisha Mungu anataka kugeuza katika maisha yako. That is why lazima majira ya kufungukia. Kuna mtu ananielewa kweli? Sasa ni dangerous kuishi katika majira ambayo imefungwa. Ndio maana nasema chini ya ulimwengu kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Inamaanisha nini? Kuna wakati wa kuolewa, na hiyo wakati ikipita utang'ang'ana. Kuna wakati wa kufanya kazi, hiyo wakati ikipita utang'ang'ana. Kuna wakati wa kujenga. Sio kila mwezi lazima nyumba zijengwe. No, wale wanayejenga ni wakati wao. Lakini pia Bwana akileta hayo majira ya ujenzi na ukayachezea, utang'ang'ana. Kukodisha utakodisha. Hakuna maombi tunaweza omba ya kutoe katika reni na majira yako ya kujenga ilipita. Hakuna. Sijui kama unanielewa. Salimia jirani yako, muulize unaelewa majira yako? Ilifunguka wala imefungwa bado? Maombi inatusaidia Mama Usi kufungua majira. Majira yanafunguka, na ndani ya majira kuna mambo yako. Acha nikupitishe hapa, kuna kitu nataka ukione. Kuna kitu nataka ukione hapa kidogo tu, nikupitishe hapa kwa ile andiko la Esther. Esther chapter 4 verse 7. Esther chapter 4 verse 7. Neno la Mungu linasema Mordekai akamwambia kila kitu ambacho kimempata pamoja na hesabu kamili ya fedha ambazo Hamani aliahidi kulipa katika hazina ya mfalme kwa ajili ya maangamizi ya Wayahudi. Hiyo ni verse ngapi? Verse 7. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe ndio nikaelewa Pastor Isaac. Haman hakuwadai awaue tu, aliwalipia gharama ya kiwango cha fedha. In other words, Wayahudi walikuwa wamenunuliwa kwa pesa. Kuna kiwango Hamani alipeana cha fedha kwa mfalme ili mfalme amwekee signature ya kumaliza Wayahudi. That is why wengine waganga na wachawi wanawanunua. Kuna sadaka wanapeleka kwa madhabahu yao, kuna dhabihu wanapeleka kwa madhabahu yao, lakini wewe cha maajabu umekaa na umetulia. Sasa Mordekai one alipata information.
Ya pesa na gharama ambazo zimetumika kuwanunua. Baada ya kupata information, akaja na kiwa na jambo la kumwambia Esther ya kwamba wakilifanya linaweza kanusha ile gharama, linaweza kanusha ile dhabihu, linaweza kanusha ile pesa ambayo imewanunua na isiwe na uwezo juu ya maisha yao. That is why nimekuja kukuambia leo, kama utaelewa vizuri kuitumia damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya kumaliza gharama ya wale waliokununua, ya kumaliza gharama ya dhabihu zao walizopeana kwa madhabahu yao katika jina la Yesu. Ndio maana nataka nikwambie leo, hata kama walikununua kwa kuku, kuku yao haitatosha kukununua wewe, sababu damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya kuku. Damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya kondoo. Damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya manyoya wanaweza peana kwa madhabahu yao katika jina la Yesu. Kama utaelewa kuitumia damu ya Yesu vizuri, utasucceed katikati yao, utabarikiwa katikati yao, utaendelea katikati yao. Watafanya sarakasi, lakini hazitafaulu maisha yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Hazitafaulu, hazitafaulu. Ndio maana nataka niwaambie, solution sio kuhama mji. Unanisikia? Wale ambao mnatishwa eti wewe unajua makuma ni ya mashetani. Makuma si ya mashetani, makuma ni ya Kristo. Makuma si ya mashetani. Eti hakuna mtu anabarikiwa Webuye. Acha niwaambie ni uongo mtupu. Kuna watu wamejenga magorofa hapa Webuye, kuna watu wamenunua magari hapa Webuye. Hawa wao walitumia mbinu gani? Tuna Mungu mkubwa kuliko madhabahu ya uchawi. Tuna Mungu mkubwa kuliko madhabahu ya urogi. Na madhabahu ya Kristo yameinuliwa zaidi kuliko madhabahu ya Freemason na kuliko madhabahu ya wachawi katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka ya Bwana ikalie maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka ya Bwana ikalie kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka ya Bwana ikalie familia yako katika jina la Yesu. Omwami Yesu afume. Sema haleluya. Mimi ninataka siku moja, sema amen. Huyu Tempra amekuja kwa ibada. Sema haleluya. Nataka siku moja Madam Tempra usimame na uambie watu na yale mapepo, uambie ya kwamba nyinyi mapepo mlio baraka za familia hii, hii baraka yangu hamutaigusa katika jina la Yesu. Wale ambao mmehangaisha watu kwa familia hii, mimi hamtanihangaisha kwa jina la Yesu, kwa sababu sijakuja peke yangu, nimekuja na Kristo Yesu, na Kristo Yesu ni zaidi ya madhabahu yao. Yesu ni zaidi ya miungu yao. Yesu ni zaidi ya wazee wa mila na desturi katika jina la Yesu. Waambie hii mambo mko mnatembea, wanakutisha, tunasema eti nimewaachia, nimewaachia. Imagine, mimi nilimwambia mke wangu, ningekuwa mwanamke na wewe uwe mwanaume, wanawake wangejua hawajui. Jina la Bwana libarikiwe. Nilimwambia my wife, Pastor Joy, yomwambia Yesu afume. Ningekuwa mwanamke, Pastor Joy awe mwanaume. Hii mambo eti unatembea na bado unasalimia mume wangu na unatingiza tingiza. Ungejua unatingiza fire. Sasa kakitu kidogo kanatingiza kwa ndoa, unasikia priori eti kama ni ndoa acha ikae. Unakaisha nini wewe? Biblia inasema si vizuri Adamu aishi peke yake. Wewe unamwachia nani huyo Adamu? Namwambia my friend, akiendangi hivyo. Haiendi hivyo. Juzi niliona mwanamke anasema eti hii vitu mnatufanyanga, eti wo. Sasa huyo alikuwa mwanamke mwenye amewachwa. Baada ya kuachwa kwenye mzee ameenda na mzee akabarikiwa. Huyu mwanamke anamwambia, sikia nikwambie, huko huko nakufuata. Hakuna mambo ya kusema tunabarikiwa na unaoa. Hakuna. Huko huko kwenye huko ninakufuata. Mwanaume anasema eti wewe na mikosi. Anasema nina nini? Hakuna mambo ya mikosi, hakuna mambo ya laana kwenye huko ninakufuata. Sasa hii mambo yenu mnasema eti oh, eti kama ni ndoa acha ikae. Achana kukaisha vitu. Kuna mambo lazima usitolee macho. Uambie hiyo pepo ya kwamba ulikaisha za wengine, hii yangu haikai na haisimami. Endelea.
Amen.
Jina la Yesu. Unajua hata wazee wanaangalianga wako tolerance. Akikutisha hivi mwambie ya kwamba hapa hapaendi mtu. Kama wewe unataka kwenda, funga virago zako enda. Utanipata tu hapa. Unajua anaongea mara mbili mara tatu anasema hiyo neno ya kwamba utaenda inatoka kwa ulimi. Unajua nyinyi ndio mnawapianga nafasi. Mwambie Yesu hapo.
Amen.
Siku moja tu aseme eti mama Kaya hii eti kwa sababu ya 1 2 3 unaenda. Umwambia kwamba mimi mama Kaya na unaenda kwa blanketi unajifunika chwa. Anaongea, unaambia baba Kaya hii kama ni kwenda hapaendi mtu hapa. Na unarudisha blanketi. Anaongea, anaongea. Akikuja tena uko tu soba na amani yako. Unajua hii kiti inaondoka. Sasa shida akikutisha unamwambia hata nimesikia siku hizi unatembeanga na Christine. Sasa chukua muoe huyo. Nakwambia okay, enda sasa Christine aingie. Unajua vitu zingine nyinyi ndio mnapea. Umewahi soma rejea hili andiko? Biblia inasema kwamba maneno ya vinywa vyetu yanaumba. Umewahi soma? Sasa haya maneno ya kusema acha ndoa ikae, umeumba nini? Unaona umeumba kuendelea kwa ndoa. Umeumba divorce. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mzee mwingine akanichallenge, akasema hivi Francis, ya kwamba wazee wana produce mbegu kwa siku. Unaona kwa siku maelfu, sijui ni 5,000 ama millions kwa siku. Sasa ndio nikanauliza swali, hawa mama wenye mnaguzo unasema eti siko kwa mood. Hizi mamillions mnataka ziende wapi? Omwami Yesu afume. Unaguza tu kidogo unageukia Tanzania. Na bado unasema eti mimi siko kwa mood. Hizi mamillions hazijui mood. Bado zinaendelea kuwa created. Sasa unataka ziende wapi? Na baadaye mnaanza kuita wazee eti wamekuwa washarati. No, wanatembea kama kuku ya inataka kutaga. Si mnaonaga jinsi inaruka masufuria? Unaifukuza pande hii inapita juu yako chua. Salimia kama ni mama amekaa karibu na wewe, muangalie. Mwambie kwamba acha hiyo tabia. Mwambie mwingine hiyo mgongo ipone kwa jina la Yesu. Na hiyo tumbo ipone kwa jina la Yesu. Na hiyo mood ziishe katika jina la Yesu. Sasa hizo mamillions zote Francis zikitengenezwa, hawa mama wanataka hizi mamillions ziende. Mwambie Yesu afume. Mama Ana, hebu jibu hiyo swali. Hizi millions zitaenda wapi? So please you mtoke katika hizi vitu zenye mko mnafanya. Because wengine mnasema ndoa ni ngumu na nyinyi wenyewe ndio mmezifanya kuwa ngumu. Vijana fanya hivi. Vijana hawatusikii. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize nikisema hivi. Mwili wa mwanaume na mwili wa mwanamke ni vitu mbili ziko tofauti. Unanisikia? Mwanaume akikuona tu anafeel. Mwanamke naye anangoja aguswe. Unaona sasa mahali iko tofauti. Sasa hii feelings ya huyo mwanaume akikuona tu, umsafu tu chai na ugeuke pande ile, utingize mbili tatu. Anasema chai ikae, twende pande nyingine kwanza. Na unasema eti oh, hata niko na kideri kwa moto. Kideri sio nilikuoa, uliolewa na huyo mwanaume. Hata kideri kichomeka, ufanye the main calling, umefaulu maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua main calling si kideri. Main calling si kunyonyesha mtoto. Ingawa wengi mkishazaa upendo wote ni kwa watoto. Ukiguswa eti mtoto namnyonyesha, oh nabembeleza mtoto. Elewa mtoto wa kwanza ni huyu mjamaa. Hawa wengine ni maseke, the first ni huyu. Sasa hiyo ndiyo major calling. Hizi vita ambavyo mko mnadanganywa eti kwa sababu wewe unakuja kuombea watoto, eti ukifanya pande hiyo umetenda dhambi. Ni nani alikudanganya hizo vitu? Usifanye mzee huko amekasirika hata ibada waizimani hakuji ibada. Eti kisa na maana amekuongelesha unasema eti wewe ndio unaombea watoto. Nani alikwambia kuombea watoto na hiyo ina madhara gani? Ni kizuizi gani? Mungu aliibariki na Mungu akaitakasa. So long as ni wako, si wa kukopa na si wa kuiba. Wachana na hizo vitu. Sema amen. Mungu.
Wajaze roho ya maombi kwa jina la Yesu. Nasema ujaze roho ya maombi kwa jina la Yesu. Ujaze roho ya maombi katika jina la Yesu. Nasema ujaze roho ya maombi katika jina la Yesu. Malango ya baraka ya kufungukia kwa jina la Yesu. Malango ya baraka ya kufungukia kwa jina la Yesu. Malango ya promotion ya kufungukia kwa jina la Yesu. Ninatangaza wiki iwe wiki ya baraka kwako kwa jina la Yesu. Iwe wiki ya ushindi kwako kwa jina la Yesu. Iwe wiki ya utulivu katika jina la Yesu. Na chochote utakachokigusa kibarikiwe katika jina la Yesu na kufunika kwa damu ya Yesu. Utembee katika ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu. Na kila mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Tunapomkaribisha kiongozi wa ibada, Friday tutakuwa na mkesha. Sema amen. Friday tutakuwa na mkesha.